Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo ambaye ametupa neema ya kuweza kuiona siku ya leo. Nasi tunambariki kwa ajili ya upendo huo na kibali hicho. Tunayo tafakari siku ya leo ambayo inayotoka katika kitabu cha Yakobo sura ile ya pili mstari wa 14 na kuendelea. Biblia inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kuhusu imani. Tafakari yetu ya leo ndio imesimama hapo. Na imani ni kitu kisichoonekana. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo, lakini hakionekani. Imani inaishi katika ulimwengu wa roho. Imani haiishi katika ulimwengu wa damu na nyama, ila ina manifest, inajifunua katika ulimwengu wa damu na nyama. Imani inajifunua katika ulimwengu wa damu na nyama kwa sababu imani hujifunua kupitia matendo. Pasipo matendo hakuna imani, kwa sababu huwezi kushinda unasema una imani ama unasema hii imani mpaka unakufa, imani hiyo haijafanya kazi. Imani hiyo ilikuwa ni mfu. Udhihirisho wa imani kuwa hai ndani ya mtu ni matendo ya imani hiyo. Matendo ya imani hiyo yanatokana na nini? Matendo ya imani hiyo yanatokana na jinsi ambavyo mtu anavyoweza kutendea kazi kile alichokiamini. Kutendea kazi kile alichokiamini. Kwa sababu imani pasipo kuamini haiwezi kutenda kazi. Imani pasipo kuamini haiwezi kumwokoa mtu. Imani pasipo kuamini haiwezi kumwokoa mtu. Ndio maana tunatakiwa kuamini. Tunakiri kwa kinywa alafu tunaamini. Tukishaamini tunapokea wokovu. Tunaipata ile haki iliyo ndani ya wokovu ambayo ndiyo itakayotuwezesha sisi sasa kuyaishi matendo ya imani. Imani ambayo tuliyoamini itakayoniwezesha mimi kuishi matendo ya imani ya wokovu. Kuishi matendo ya imani ya wokovu ni kuyaishi sasa yale ambayo ni makusudi ya Mungu, ni kuishi kwenye kanuni. Sasa leo tuna wokovu ambao hatuishi, hatuuamini. Udhihirisho wa kuamini wokovu tuliopokea ni matendo ya imani hiyo. Sasa leo tuna michanganyo. Huyu anaishi hivi, anasema ni sahihi. Huyu anaishi hivi, anasema ni sahihi. Huyu anaishi hivi, anasema ni sahihi. Lakini mimi niko hapa kusema kwa neno la Bwana, imani, Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia. Mnaona? Sasa huyu mtu amesikia, akaipokea imani ya kitu hicho, akaingiza kwenye matendo kwa sababu aliamini kwamba hicho ni sahihi. Sasa kama leo mtu anaweza akaishi na dhambi, yani akayaishi maisha ya dhambi, alafu akasema yuko kwenye wokovu, ina maana alisikia. Chanzo cha yeye kufanya hivyo kuna jinsi alisikia, na alivyosikia akaamini kwamba hivyo ni sawa, ndio maana anaishi hivyo. Kwa hiyo maisha yake ni matendo ya imani aliyoamini kwa kusikia.
Sasa imani hiyo haiwezi kumuokoa mtu, maana ni imani yenye matendo mfu. Matendo mfu kwa sababu gani? Kwa sababu inapingana na imani ya Kristo Yesu. Kwa nini inapingana na imani ya Kristo Yesu? Kwa sababu ndani ya wokovu kuna kanuni za sisi kuishi. Principle moja, Mungu ni mtakatifu. Na amesema kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 16 kwamba mtakuwa watakatifu. Jamani, imeandikwa hivyo. Na si kwamba imeandikwa tu, kwa maana yake kwa kusoma na kusikia ulivyosoma ndio unaamini hivyo. Lakini sasa unavyoamini ndio unaingiza kwenye matendo, kwa maana uishi maisha hayo. Unapoanza kuishi maisha hayo ndipo unaingia katika huo ukamilifu. Unaingia katika imani ya matendo, unaingia katika matendo ya imani, na unadhihirisha imani uliyoamini kwa matendo yako. Imani uliyoamini kwa matendo yako. Sasa damu ya Yesu itusaidie kutusafisha fahamu zetu na akili zetu ili ziweze kubadilika na kumwelewa Mungu na kutendea kazi imani tuliyoiamini katika wokovu. Kutokutendea kazi imani ama kutokuingiza imani kwenye matendo, imani hiyo ni mfu. Ndio maana anasema haiwezi kumuokoa mtu. Haiwezi kumuokoa mtu. Na kwa sababu haiwezi kumuokoa mtu, hiyo ni mfu. Sasa tusiishi kwenye imani mfu, tuishi kwenye imani iliyo na matendo. Matendo ya imani ndiyo yatupe sisi kuishi wokovu, ndiyo tutaweza kuishi. Wokovu umekuwa mgumu kwa sababu matendo ya wokovu huo ni hewa, kwa sababu hayajajengwa. They are not established yet in my life. Sasa kama kitu hakijajengwa katika maisha yangu, hakiwezi kudhihirishwa. Kristo Yesu lazima aumbike ndani yangu, nimpokee aingie ndani yangu, ndio nitaweza kumdhihirisha. Na namdhihirishaje? Kwa matendo yangu. So imani chanzo chake ni kusikia, lakini nikishasikia natakiwa niamini, nikishaamini niingize kwenye matendo, nikishaingiza kwenye matendo nitahesabiwa haki kwa matendo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu aweze kutubariki asubuhi ya leo kwa somo hili la imani, ambaye ni neema ambaye Bwana ametupa, kwa sababu hata ukisoma mstari wa 18 hii Yakobo anasema, lakini mtu atasema wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, na nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Nitakuonyesha imani kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu yupo, Mungu ni mmoja, watenda vyema. Una taarifa kwamba mashetani pia wanaamini hilo unaloamini yeye, unaloamini wewe. Lakini kama wewe unaamini hivyo na shetani anaamini hivyo, je, ilimhesabia shetani haki mbele za Mungu ya yeye kuwa mwana wa Mungu? Hapana. Kwa hiyo imani yake huyo ni mfu, haiko hai ndani yake, pamoja na kwamba anatetemeka. Lakini imani yangu mimi katika matendo ya imani, ili iweze kuwa hai, inatakiwa mimi niweze kuingiza imani katika matendo. Nikiingiza imani katika matendo, itazaa, na ndio udhihirisho wa uhai. Baba yetu Ibrahimu alihesabiwa haki kwa matendo ya imani. Alifanya kile ambacho hakujua kwa nini anafanya. Na sisi katika wokovu tumepokea wokovu pasipo kuujua, lakini tumeupokea na tuyaishi sasa matendo ya wokovu. Lakini hatuwezi kuyaishi pasipokuwa na imani, na hatuwezi kuwa na imani pasipo kuamini.
Na hatuwezi kudhihirisha imani tuliyopokea ila kwa kuingiza imani hiyo kwenye matendo. Mungu akubariki asubuhi ya leo kwa kujifunza neno hili, na tukakae tukalitafakari katika siku nzima ili kuweza kujua namna gani ya kuyaishi matendo ya imani. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, umesema nasi kuhusu imani kwa sehemu ndogo sana, lakini ndio imekupendeza tukaijue hiyo leo, ili katika hiyo tukavuke katika hatua tulio nayo. Basi tunajiweka wakfu mikononi mwako. Tumekuwa tukiyaishi matendo mafu ambaye yalikuwa hayana uhai wala udhihirisho wa wokovu wetu kwako. Leo Baba tunatubu, tunaomba ukatusamee, nasi tunajiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba ukatupe neema ya kuweza kuyaishi sasa matendo yaliyo hai ya imani, ili Bwana ukajidhihirishe katika maisha yetu na ukajitukuze. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunajiweka wakfu mikononi mwako unapoanza nasi katika mtembeo huu wa imani. Ni katika jina lako Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu atubariki.